Nikamwambia twenze tu gugu letu.
Mm.
Kageuka, oh, tukaenda zetu gugu letu, kavuka nyenge ile.
Mm.
Kaingia kwenye tobo. Na kijinjia, kuna hiyo kijinjia nilichotaka kukabwa siku ile. Na kina Landile, rafiki zake Landile walipotaka kunikaba hicho kinjia, tukapita kinjia cha tifutifu, tukatokea kwenye uwanja.
Mm.
Tap uwanjani. Hao twenda zetu. Nafika kuna sehemu kuna kijinyumba kinaduka machizi kibao wamekaa.
Kina duka. Mm.
Wamekaa nje hapo Babu Sefu, tatu atokea.
Mm.
Hey, bafu wetu man, hey bongo man. Tukasimama. Mtina majita man, ambia majita sina na imali man, tulambile man majita man. Usiku tuyasebenza man, hatuitate imali man. Wale machizi wamekaa pale nje ya duka, wanaambia bwana machizi sisi wako kama watu wanne hivi, masela wanne, wanaambia bwana si masela wetu bwana, si tuna njaa bwana.
Mm.
Tumehangaika usiku lakini hatujapata hela, si yote katushtue hata chai tu kikombe kimoja kimoja milki.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi nikawa nimenyamaza. Bunju naye kanyama.
Kanyamaza.
Nikamwambia wewe Bunju, unajua nini? Yaani rafiki wa leo kesho atakuwa adui, na adui wa leo kesho atakuwa rafiki.
Adui. Mm.
Basi tukageuka mimi na Bunju tukaingia mle ndani ya kile kitake away.
Mm.
Tata mpaka ndani huko.
Mm.
Kuna maandazi yao yanaitwa magwinya.
Mm.
Makubwa kama hivi Babu Sefu. Yanauzwa randi 2.
Mm.
Kide moja katwa katikati natiwa ma poloni hizi nini alafu linafungwa.
Mm.
Tukaingia ndani. Mimi nikashika yale magwinya manne, Bunju akachukua vikombe vya chai vya karatasi vile.
Mm.
Akatiliwa chai vinne vinne vile akavishika. Tap tap tukatoka navyo kawapa wale masela nje.
Mm.
Mimi nikawasha sigara, nikawa navuta sigara.
Mm.
Bunju akawapa wale masela, nkosi kakulu man. Nani majita man, bongo man, majita nina man. Moja bafu wetu nina man. Moja moja bafu wetu. Basi hao, moja bafu wetu tuzabonana mani. Tuzabonana ngomso man. Anytime mabongo mani, uzatufuna tina man, tutibanye man.
Mm.
Mzatufuna tina man, call man, izani ngapa man, mtutate man. Manambia bongo mani nyie time yote mkitutaka sisi tufateni hapa.
Kisa mmewapa.
Yani ile kututesti tu, yani ile kuwapa yale magwinya nini na chai ile ndio anatuambia hivyo nika.
Mm. Mm.
Babu Sefu, unajua South Africa mpaka mtu akununulie kitu akupe.
Mm.
Unajua amejikunja. Babu Sefu soma siara.
Na?
Kwa wakosa labda huko kwa wakaladi Waislamu huko, lakini sio kwa wakosa wewe.
Mm.
Mkosa mpaka akununulie gwinya sijui ule nini.
Mm.
We hamna hiyo habari hiyo. Basi moja majita mani, hao tukaondoka zetu. Tukaja zetu ghetto. Asubuhi ile tukaingia ndani ghetto tukawa tumetulia. Sasa kumbe wale machizi pale tulivyowanunulia vile, au sio bwana? Kuna mchizi mmoja pale rafiki yake yule Landile yule mshikaji wangu anokaa nyumba ya kona. Mtaa ule ule wenye duka nyumba ya kona ndo anakaa.
Mm.
Yule mmoja si ndo akaenda kumwambia Landile kule, ayo Landile. Mbonile lo rasta man. Natutenga sa magwinya man pale tutate iti man.
Mm.
Baambile ine ghetto kwabo man, waambile man.
Mm.
Sasa si nimekaa ghetto kule, mara nasikia unagongwa mlango kwa mama huko kaka kaka. Kugonga ule mlango kwa mama huko.
Mm.
Mama mwenyewe akauliza, ubani? Yule mchizi akasema, ndimi ulandile man. Wafuna ndoni wana ulandile man. Hey, ndiye mfuna urasta man.
Mm.
Basi mama akatoka kule chumbani kule akaniita, uko lani? Panze man, yuko na mtu akubiza man. Yuko na mtu akubiza wena man. Anibiza mna, anaambia ya kubiza wena man. Ugama lake ubani mama? Anaambia ugama lake ulandile man. Pale pale nikajua huyu ni yule mchizi wa mtaani.
Mtaani.
Bunju ananiuliza nani huyo Landile? Nikamwambia yule mchizi hapo mtaa wa nyuma ule. Si yule mchizi mlokwenda naye kule Table View.
Mm. Mm.
Anambia yule mchizi tulokwenda naye Table View. Nikamwambia ndo yule yule. Basi huyo tata nikaenda nikafungua. Kala fungua, ambia urasta man, utini mimi. Nikamwambia sikaona mda kwetu utini wewe.
Zozindo man. The right man. Hapa kuma man, aiko ndimbi ngapa man, aiko ndimbi mndakwetu. Kaambia ngena pagati. Ningene pagati man. Nikamwambia ngena mfwetu.
Mm.
Anambia urasi man, anambia ningene ngapa man. We na uyazi man, mina na Ngulego man, azitibani hizo zinamba man. Anambia we hujui kwani mimi na Ngulego namba zetu azitibani, yani haziendani.
Hazi haziendani yani.
Nikamwambia wewe na Ngulego, nikamwambia yes man. Nikamwambia Masambe man. Kafunga mlango bang. Sefu kama sinema mwanangu.
Mm.
Yaani ile nafunga mlango tu twageuka tutoka kwenye nyenge tu, Ngulego naye anatokea huko anakuja.
Eh bwana. Kuda tadeki.
Wena ulandile, wena ulandile, wafuna ndoni pasekaya man.
Eh?
Yule ulandile tayari kishashika mkono kenye moto.
Ana mm.
Sasa upande nilokuwa mimi ndo anayekuja Ngule.
Ngulego.
Aja speed huko Ngulego. Nikamwambia Landile, ibeke lo ispama.
Mm. Mm.
Ibeke ispama.
Rudisha.
Iache yani. Akaiacha ile bunduki.
Mm.
Ngulego kaja huko. Utini mani urasta lo ulandile afuna ndoni hapa pasekaya. Nikamwambia lo ulandile mimi animbiza lo ulandile.
Mimi ndo niliyemwita.
Nitibane naye pa shop man. Mimi ndo nimbiza, mimi ndo nateta naye. Utini wewe na Ngulego. Anambia mani, ukolani man. Lo mndana man, lo mndana man, anipointi mimi na ugani lo. Anambia huyu mtoto huyu eti ananionyesha mimi bunduki huyo. Nikamwambia Ngulego, ndo historia ndifuni mna.
Mm.
Nakufuna utule ngapa man. Wewe unafuna ndoni ngapa. Anambia mimi nandifuni zindo man, nibuye ngapo pa injini man. Nikamwambia amba pa injini ndani. Amba pa injini.
Mm.
Sasa naomba yule Ngulego anaenda ndani, yule Landile ajiamini anamwangalia mpaka yule Ngulego anavyoingia ndani.
Ndani.
Ngulego akafunga mlango, akamwambia masambe Landile. Wewe unaondoka naye tata tata.
Mm.
Yaani picha ya Ngulego na Landile kama vile Tupac na B.I.G.
Mm.
Kwa sababu yule Landile mwenyewe huyo jinene.
Mm.
Lakini Ngulego
Chembamba. Kikono.
basi nikaondoka naye yule mjomba tata tata. Anambia man Guardiola urasta man. Andiazi man lo Ngulego atini man. Anibone ile mina afuna tufight tu. Anibone mina afuna tufight man. Indoni lo mtu man nda kwetu. Nikamwambia andiazi mina man, andiazi man. Anambia indoni lo mtu man. Afuna ndoni kumman. Yaani nataka nini kwangu? Unaambia mpaka yule Landile analia, afuna ndoni mina man.
Mm. Analia.
Mina animfuni yeye na yeye afuna ndoni kumman. Anibone mina afuna tufight kanjani mani mda kwetu. Alafu ile Landile ujue kwao wana hela, Ngulego kwao wana ki.
Ana pesa. Ana kitu.
Sasa mi kuna kitu nilichokishtukia kwamba yule Ngulego akimuona yule Landile, kwa sababu yule Landile kwao kuna sasa kama yule ana muharasi fulani hivi.
Ana fedha. Mm.
Umeshanielewa? Yaani kwamba yeye ndo mentali kontawa wa mtaani.
Kontawa. Mm. Mm.
Nika nimehisi hicho basi yule Landile kaambia Landile man, hatula mda kwetu. Basi yule nikaondoka naye nikaenda naye mpaka pale dukani pale.
Mm.
Kumbe wale machizi pale tuliwanunulia nini magwinya wale. Wote wale machizi wa yani ile kutueleza sisi kwamba nini sijui hatujakula hivi, kumbe uongo wote ule.
Machizi wake.
Yani ile yote kututry kutujaribu tu. Ushanielewa Babu Sefu?
Mm. Kuangalia roho zenu zikoje.
Tuangalie hawa vipi hawa masmati au makavu.
Mm.
Umeshanielewa Babu Sefu?
Nimekusoma hapo.
Yani kwamba wale wametupima tu mimi na Bunju.
Uwezo wenu wa kujielewa ni vipi?
Wa kujielewa yani. Uko vipi?
Ni watu ambao kujitolea.
Basi tukarudi pale mimi na yule Landile yule. Ndifuni mani longulego mani afuna ikaka tu mani. Tina tuyamba kusebenza panze mani atufuni fight street mani. We bona lo street mani ndoni tina batu be mnyama mani tuatubulana street mani kanjani mani. Anambia kwa nini iwe vipi si watu weusi humu mtaani tuwe tunapigana risasi tu humu au kamu au huo ndo ujanja au vipi? Nikamwambia Landile geke lo mtu man.
Lo mtu mani ingondo yake haisebenzi mani. Wayaza mani, lo Ngulego ingondo haisebenzi mda kwetu. Landile anambia nyani nyani urasta mani. Ungulego ingondo haisebenzi mda kwetu mani. Basi Ngulego akurizika. Kila alipokaa kule ndani ananiona mimi nachelewa kuru.
Mm. Kurudi.
Akamwambia Bunju, Masambe man. Tumbonile urasta man, yashala ngapi man?
Mm.
Sasa mimi niko pale dukani tumekaa na wale machizi na yule Landile pale. Au sio bwana?
Mm.
Mara namuona Ngulego huyo na Bunju anakuja. Cha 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 mpaka pale. Tap, kufika pale. Anaambia urasta, batini, bayati tandoni hapa man. Yaani ananiuliza hao wanasemaje?
Mm.
Nikamwambia wewe naubuza ubani man. Ngulego. Anambia ndio kubuza wewe na man. Bafuna ndoni kuwe ba hawa babandu man. Anaambia hawa watu wanataka nini kwako?
Mm.
Nikamwambia wafuni next ya hawa babandu man. Ndio teta man machomi za muonge, zonge man machomi ya.
Mm.
Naambia hawa wote marafiki tu. Ah. Pale pale unaambia Ngulego kuna kijitoto kinachipukia chipukia, au sio bwana?
Mm.
Akakifuata pale pale, anambia wewe na man, 1 point mina ispams man. Mbata, mbata.
Na maelezo kwake.
Anampiga yule mtoto. Na yule mtoto kweli alimpointi Ngulego bunduki.
Mm.
Ushaona bwana? Sasa yule Landile ana uchungu ule mbaya kwa sababu yule Ngulego anawapiga wale wote alompiga yule mwanae yani.
Mm. Mm.
Landile amekasirika, anamwambia Landile tula tu. Mbieke lo. Mbieke.
Tulia.
Mwache afanye. Basi unaomba kapiga kelele Ngulego mpaka kanyamaza, si tumekaa. Bunju kasimama pale, kasimama pale. Ngulego kanyamaza kimya mwenyewe.
Mm.
Badala kunyamaza pale nikamuuliza Ngulego, zo zindo zipililange. Anambia ukaya urasta man. Mimi ndia kurespect wewe na mda kwetu man. Mzee ibona ispamu ikona ngapa man, uiboni ile lo ispamu. Anambia wewe yona bunduki hii hapa nayo.
Mm.
Nikamwambia niiboni ile ispamu, wafunza kwenza ndoni ngapa man. Anambia ni anfuni kuenza nix ngapa man. Anambia sasa kama unaona unanyosha bunduki unataka kufanya nini hapa?
Mm.
Anambia nifanye nix ngapa man. Nikamwambia Ngulego, wewe na uyazi mama ateta kakulu mama na tina ma.
Mm.
Nikamwambia wewe hujui kitu anachotuambia mama sana tu. Sisi na wewe.
Mm. Mm.
Bunju itate Lois Pams kwa Ngulego. Basi nilipomwambia vile Bunju ichukue bunduki kwa Ngulego. Ngulego wala kusema kitu man. Akanyamaza kimya. Bunju akaichukua ile bunduki akailodi Bunju.
Katulia.
Tukakaa tukawa tunaongea sababu yule Ngulego naye akakaa chini pale pale na sisi tukawa tumekaa. Tukaongea mpaka saa 4, hatukwenda hata kupumzika Babu Sefu. Yaani vile tulipotoka kule kuja pale nini naye kaja au sio bwana? Hatukupata hata muda wa kupumzika ile Jumapili asubuhi mpaka saa 5 tuko pale pale kwenye ile baraza ya take away ile. Hao wameingia ndani nini bwana? Hey, Ubongomani man. Nafuna utengeze mapilisi man, tu pilisi man, tuafuna kuchaya man. Yaani wanataka tuanulie man drugs mbili, moja inauzwa randi 30, ile kidonge kimoja chenye miligramu 100 kile.
Mm. 30. Ina maana 60 hizo.
Tukatoa randi 60 pale pale. Mimi mwenyewe nikatoa, kenda kanunua.
Mm.
Kenda akachukua na sigara ukanunua pakti zima. Ona walipopinda pale pale barabarani wakawa wanavuta madonge. Nje ya kiduka tumekaa kwa kando karibu na nyumba nyingine, kati kwa kati, hakuna mtu anayeongea hata mmoja. Ngulego pale pale naye akaanza kuvutishwa naye kuvuta naye. Weka chini. Kenda katafutwa kidoo kile cha kutemea mate. Hiyo Babu Sefu ndo nilimuona mtu anaanguka chini anapasuka, alafu bado kalala chini katoa macho. Kapiga pafu hii.
Moja.
Ukipiga pafu kabla hujapiga pafu ya aina yote inabidi mkanda ule.